Haya mtazamaji, tukiachana na haya Muturi, tuelekee mlimani ambapo Rais William Ruto amemtaka naibu wake Profesa Kithure Kindiki kuendelea kuwa naibu na msaidizi halisi ili kwa pamoja waendeleze taifa. Katika ziara ya rais ya kaunti ya Meru, Ruto na Kindiki wametoa ahadi mbele ya wakazi wa Meru, eneo la mashariki ya Mlima Kenya na kutoka Kindiki, kwa uongozi wao sio mashindano, wakimwelekezea vijembe aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Vilevile wamewarai wakazi wa eneo hilo kupuuza wito wa Gachagua wa kugura serikali, rais akisisitiza kuwa ni katika umoja ambapo maendeleo ya kitaifa yanapatikana. Ibrahim Karanja yupo katika ziara hiyo ya rais Mlimani na sasa anaarifu.
Siku ya pili ya Rais William Ruto kukwea mlima. Ruto amezuru kaunti ya Meru na kutua katika maeneo matatu muhimu huko Maua, Igembe Kusini, Tigania Magharibi na Imenti Kusini, maeneo matatu yenye uwakilishi kamili wa sura ya Meru. Ziara hii ya kiongozi wa taifa ikiwa ya kwanza tangu kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua na badala yake Profesa Kithure Kindiki kuchukua hatamu za uongozi.
Hebu nisikie nione wale wanasema
Kwa miezi mitano, Rigathi amekuwa akielekeza cheche za kisiasa dhidi ya rais na hasa akimlenga Kindiki kwa nia ya kuifurusha serikali ya Kenya Kwanza kutoka mlimani.
huyo muungwana, kuna watu wanamkejeli ati yeye ni yes man. Mimi nataka niwaambie, si Moi alikuwa yes man ya Kenyatta? Si Kibaki alikuwa yes man ya Moi? Si mimi nilikuwa yes man ya Uhuru? Kuna mahali iliharibika? Si mimi nilimheshimu Uhuru Kenyatta? Hata wakati mambo ilikuwa imeharibika, si nilikuwa nasema mdosi yangu? Si hiyo ni kutumia akili? Sasa wewe profesa, endelea na kazi bwana, wachana na wale.
Kwani kiti ya deputy president ni kiti kidogo? Si ni kiti kubwa? Lakini watu wengine wajinga, unapewa kiti kubwa, badala ya kushukuru Mungu na kushukuru rais na kushukuru wananchi, unaanza kushindana na kiongozi wa taifa. Mimi hiyo maneno ya ujinga, I am not part of that business.
Kama ningekuwa natafuta mtu ya kupingana na mimi, si kuna watu ya upinzani ya kupingana na mimi? Iko haja ya kuwa na deputy president ya kupingana na wewe? Si mtu akitaka kupingana na rais aende upinzani?
Nitajaribu kufanya bidii kwa kazi ya kumsaidia rais, na rais hatapata tena ati kusumbuliwa, ati kufanyiwa sijui nini, because there is no competition between the president and the people working under him.
Rais ameitumia fursa hiyo kulirai eneo la Meru kuendelea kuambatana naye kisiasa na kupuuza visirani vya Gachagua.
Ndugu zangu watu wa Meru, nyinyi mnaona hasara ile inaweza kuja wakati mambo watu wamegawanyika. Mumeona hasara ile iko wakati viongozi wamegawanyika. Hakuna maendeleo, hakuna mpango, hakuna kusonga mbele. Ni kweli ama si kweli?
Hatutakubali mtu yeyote ama kundi lolote lije kati yetu na wewe kwa hii serikali na ile kazi tuliahidi watu wetu.
Ile mwire hii mtu ndiye ako na kisu na ndiye ako ndani ya buchari. Tukae karibu na ye.
Tupangane na hii serikali inatutosha sisi wote. Sio lazima mtu aondoke ndio mwingine apate nafasi. Nafasi iko ya kutosha sisi wote tukae hapa ndani. Nyinyi watu wa Meru mnasema tuunganishe Kenya ama tutenganishe jameni? Tuunganishe.
Siku ya pili ya ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya imekuwa siku ya kutathmini jinsi utawala wake unavyopokelewa katika eneo la mashariki mwa mlima. Hii haswa ikifanyika baada ya kuteuliwa kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais. Kutoka hapa rais atakuwa akirejea magharibi mwa mlima kesho atakapokuwa akizuru kaunti za Nyandarua na Murang'a. Ibrahim Karanja, NTV kutoka kijiji cha Nkuene, eneo bunge la Imenti Kusini, kaunti ya Meru.